Wengine wananipigia simu kwa kupongeza na kushukuru kwa kumwalika Mwamposa, lakini si yeye. Tumemwalika yeye, tumewalika na viongozi wa taasisi nyingine za dini kwa sababu hii ni timu ya umma.
Sasa mwenyekiti, kama uwezi nipe hiyo kazi. Yaani na jamaa nao njooni vile vile. Njooni muone. Hata mkiweza kuvaa misuli vaeni tu misuli. Njooni. Kwa jamaa zetu wale wengine wa Tanzania wenzetu wale, si mnawajua eh? Ambao wanaogopa kuogopa sana watu wafupi. Njooni tu uwanjani, mje mtoe support. Na bahati mbaya sana kwa sababu ndio hivyo tu. Ungenipeleka mimi kule Misri. Si unakumbuka na Zamalek, unakumbuka eh? Walifikiri Mwarabu mwenzangu, unakumbuka? Mpira umekwisha, mimi nashangilia Simba. Ah, ndio washaondoka. Lakini bana nyinyi mnawapeleka watu wengine. Tulipeleka watu wa mpira. Watu warefu tutawaleta na mimi nitawaongoza watu warefu watakuja uwanjani, Waarabu watakimbia. Wakivaa msuli na sisi tunavaa msuli. Kudada deki. Ubaya. Ubaya. Mimi naitwa Field Marshal bwana Hassan Dalali. Kama utasahau utaita Handsome Boy. Sio unaniona? Kwanza mwenyekiti, nishukuru bodi. Shukuru bodi ya Simba ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji pamoja na makamu wake hapa wa bodi Mangungu kwa kutukumbuka wazee wao, kwa kutupa nafasi kama hii ya kuzungumza leo. Nawapongeza sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, kwanza mechi ile ya kule Misri wamepambana sana kusema kweli, kadri ya uwezo wao. Bahati haikuwa yetu tu, lakini nyinyi waandishi mmeangalia kwenye ma TV, wengine mmekwenda kule, muona vijana walivyopambana ugenini. Na wazee wetu wa zamani, wazee wa zamani kwa warefu sana, walikuwa na msemo wao, mcheza kwao hutunzwa, chereko chereko na mwenye mwana. Na hiyo yote nazungumzia nyumbani. Sasa wale wametunzwa kule kwao na chereko chereko wamefanya kule kwao, sasa wanakuja kwetu hapa sasa. Huu uwanja wetu sisi, uwanja wa nyumbani. Mimi naambia mwenyekiti, kuna jamaa walikuwa wanasema hivi, oh, unajua tumekataa kucheza kwa sababu kulikuwa na watu wafupi. Sasa Waarabu nakwambieni wanakuja warefu sasa. Ni Waarabu nyinyi, wanakuja watu warefu, wale wafupi tumeka balance huko. Na wasubiri jamaa zetu. Si ndio waga waga nyama mnaogopa ogopa watu wafupi wafupi wafupi, babako mrefu. Kwa hiyo nataka kuambia Waarabu tarehe 9 hawatoki Waarabu. Hawatoki. Mwenyekiti, andaa basi la mwendo kasi. Mimi naamini utapotea njia tu wale Waarabu. Waingie humo, watokee Kongowe, watokee Mtwara, wapande meli waende kwao. Kudada deki. Hii ndio Simba bwana. Si mtaona pale? Watu warefu tutawaleta na mimi nitawaongoza watu warefu watakuja uwanjani, Waarabu watakimbia. Wakivaa msuli na sisi tunavaa msuli. Kudada deki. Wakivaa kanzu na sisi tunavaa kanzu. Kwa masiara ni Simba akitaka jambo lake afike mchezo. Maana bio silembilembi, hakuna siasa hapa. Wale watoki wale. So mshukuru refa siku ile tu kule. Tena yaani mimi naona katika nchi ambazo labda ukiangalia VAR sijui wale wa Saudi Arabia ndio wako sawa sawa. Goli imeingia wataonyesha la la. Yaani wao mdono wanaonyesha tu. Sisi huko refa namba anasema goli tu hilo. Hata kuna kuangalia kuna kuangalia. Sasa subiri basi. Hata kuwaoni tena yule. Si mnanisikia nyinyi vijana? Mimi ndo Field Marshal. Waarabu tarehe 9 watatafuta mlango wa kutokea.
Aka wetu Waarabu bwana. Eti Waarabu. Nasema bwege. Sema bwege sisi. Sisi tarehe 9 pale. Naonea imani sana kama. Mungu. Lakini mimi naamini kabisa vijana wa timu yetu ya Simba ina uwezo mkubwa sana. Uwezo mkubwa sana. Kubwa mno. Na sisi tunataka kuchukua kikombe. Sio kuingia nusu. Tushaingia finali kwa wakati Azam akiwa mfadhili wetu. Tumeshaingia finali 93. Kilichobakia sisi kuchukua kikombe tu. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huu mwaka huu kikombe kinakuja hapa. Inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwani kuna nini? Hoja Mwarabu ukimwangalia mwangalia sana hivi anaanguka mwenyewe. Hamjawacheki huyo jamaa. Mwarabu hapendi kuangalia usoni. Sasa mwenyekiti, kama uwezi nipe hiyo kazi. Tawadeki osho kwenye gari naangalia kwenye basi lao nawaangalia, wanachukua sita tu pale. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, kwanza nashukuru uongozi wetu umeifanya Simba imekuwa moja. Tuko wamoja sawa sawa. Tunaishi kwa kupendana. Kama kuna mtu ana matatizo yake basi ni yeye. Lakini kusema kweli Simba tumekuwa kitu kimoja kwa muda mrefu sana sasa. Na ndio maana tunafanya vizuri. Na ndio maana kuna watu wengine hawataki umoja wetu uendelee. Kwa hiyo wanawatumia wana Simba, wa ndani ya Simba yoyo kutoa maneno ya ajabu ajabu nini. Umoja ni nguvu bwana. Umoja ni nguvu. Bila umoja tutafika wapi ndugu zangu? Wana Simba wote tushikamane. Tarehe 9 Ahmed Ally anafanya kazi sana unajua. Katika kuhamasisha. Njooni uwanjani. Tutoe support kwa vijana wetu. Tushangilie pale uwanjani. Na jamaa nao njooni vile vile. Njooni muone. Hata mkiweza kuvaa misuli vaeni tu misuli. Njooni. Kwa jamaa zetu wale wengine wale. Watanzania wenzetu wale, si mnaojua ambao wanaogopa kuogopa sana watu wafupi. Njooni tu uwanjani, mje mtoe support kwa timu yetu. Lakini Azim nakwambia, leo nakwambia, nami naambia vijana, Mwarabu tarehe 9 atatafuta mlango wa kupitia. Unielewa eh? Mlango wa kupitia. Na bahati mbaya sana kwa sababu ndio hivyo tu. Ungenipeleka mimi kule Misri. Si unakumbuka na Zamalek, unakumbuka eh? Walifikia Mwarabu mwenzangu, unakumbuka? Mpira umekwisha, mimi nashangilia Simba. Ndio washaondoka. Lakini bana nyinyi mnawapeleka watu wengine. Tulipeleka watu wa mpira. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Wetu wa Simba Sports Club wa vipindi mbalimbali vilivyopita, viongozi ambao wametengeneza njia mpaka leo hii na sisi tumekuwa viongozi, mnatuona hapa. Lakini vile vile niwashukuru viongozi wa sasa hivi, management ya Simba Sports Club ikiongozwa na dada yetu CEO Zubeda, msemaji wetu Ahmed Ally pamoja na wafanyakazi wote ambao kimsingi wamekuwa chachu, lakini vile vile wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba klabu yetu inaendelea kufanya vizuri, lakini tunaendelea kupambana katika misingi ambayo uongozi wa juu kwa maana ya bodi unaelekeza. Mimi kwangu machache tu ambayo nataka niongee hapa. Kwanza kuna kuwaga na ule msemo unasema do or die. Sisi katika mechi hii hatuna die, ni do peke yake, tumeifuta die. Jana tulikuwa na kikao kikubwa sana kiongozwa na rais wa club na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji pamoja na mwenyekiti wa club Mangungu na viongozi wengine wote pamoja na viongozi wa zamani. Kwa kimsingi kile kikao tumefuta neno linaitwa die, tumeacha neno do. Viongozi wengine hapa mwaoni, lakini wapo wanaendelea na shughuli zingine ambazo wamekasimishwa kuzifanya kuelekea kwenye hii mechi. Kila mwana Simba kwenye hii mechi ana kazi maalum ya kufanya.
Kutokana na umuhimu na ukubwa wa hii mechi. Mpango wetu sisi wa mwanzo, hii mechi ilikuwa inaishia kule kule Misri. Lakini kwa bahati mbaya kama alivyokuwa anazungumza hapa Mzee Dewji kwamba haikuwa upande wetu. Kwa hiyo tumehamishia sasa hii vita nyumbani na Jumatano inshallah tunaimaliza. Kwa hiyo meseji yangu mimi ni kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Kama mnavyojua, sisi tupo katika kipindi cha mpito kutumikia adhabu ya CAF. Tulipewa mechi mbili ambazo adhabu ya kutoingiza mashabiki. Mechi ya kwanza tumeitumikia tayari, lakini mechi ya pili waliiweka pending, walihifadhi kwa kutuangalia kwanza mienendo yetu katika mechi zingine. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club, pamoja na kwamba tumeweka ulinzi wa kutosha wa kila aina, lakini bado haitoshi. Wao wenyewe kwa maana ya mwanachama mpenzi mmoja mmoja wanapaswa kuwa walinzi wa
Watanzania wote tunaomba, tumekifanya hii leo inaweza ikawa ni tofauti, ila si tofauti sana, kwa sababu timu yetu sisi ni timu shirikishi, na niseme tu kwamba ninawashukuru sana viongozi wetu waliopita na wameitumikia hii club. Kwa bahati nzuri tunao wachache hapa, lakini na wengine ambao hawakuwahi kufika. Nimepata apology note kutoka kwa mzee Ismail Aden Rage, ndugu Idi Kajuna ambaye alikuwa makamu mwenyekiti, ndugu Godfrey Kaburu Nyange, naye vile vile walitamani sana wako hapa, lakini kwa bahati nzuri wamebanwa na majukumu mengine na mwingine yuko nje ya nchi, Salim Abdalla, lakini naye vile vile ana shughuli nyingine anafanya, pamoja na Idi Kajuna ambaye naye amesema anajitahidi kuwahi kufika hapa. Kwa hiyo sisi timu yetu ni shirikishi, hatuna utawala wa kiimla wala utawala wa kisultani. Kila mtu ambaye ana nafasi ya kushiriki na kuisaidia timu anashiriki. Hao wote mnaowaona hapa na wasioonekana hapa wanatumia gharama zao, muda wao kusafiri na timu kila tunapoenda nje na mikoani. Mmemuona Mzee Azimu, Mzee Dalali hapa amezungumzia hilo, Swedi mechi zote za nje anakuwepo na wengine ambao tunasafiri nao. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lingine ambalo tumelisema hapa na wajumbe wenzangu wa bodi wamelisema, tumefanya vikao tangu tumerudi hapa na tumeshirikiana na mwekezaji ndugu Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wetu wa bodi kuandaa mipango na utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kwenye mechi yetu. Kipekee nitoe shukrani za dhati sana kwenye jumuiya za Watanzania Algeria wakiongozwa na Mheshimiwa Balozi wa Algeria, wa Tanzania nchini Algeria ambaye anasimamia na Tunis, Watanzania wanaoishi Tunisia, Watanzania wanaoishi Angola, Watanzania ambao wanaishi Botswana. Lakini juzi kwenye mechi yetu dhidi ya Al Masry liliongezeka jambo, kwa maana kwamba tulipata wa East Africa, kwa maana ya wa Zambia, wa Congo, Warundi, wa Kenya, Wanyarwanda, lakini zaidi walikuwepo wa Ghana, wa Nigeria ambao walikuja kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Egypt ambaye hakulala, tulikuwa naye muda wote, Balozi wa Kenya nchini Misri ambaye tulishirikiana naye, pamoja na jumuiya ya wa South Africa ambao wanasoma pale Misri. Kama mlivyoona, mlishuhudia uwanja almost nusu ya jukwaa ulikuwa umejazwa na timu ya watu ambao walikuwa na support timu ya Simba. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa support hiyo, kwa sababu tunaweza tukawa si wenye shukrani tusipowashukuru. Wengine wananipigia simu kwa kupongeza na kushukuru kwa kumwalika Mwamposa, lakini si yeye. Tumemwalika yeye, tumewalika na viongozi wa taasisi nyingine za dini, kwa sababu hii ni timu ya umma wa Tanzania na jamii nzima ya Wanaafrika Mashariki na Waafrika wanaiunga mkono. Kwa hiyo tumemwalika yeye na mashehe na viongozi wengine wa dini, tutaendelea kuwataja kadri ambavyo wataconfirm ushiriki wao. La mwisho, si kwa umuhimu, Sisi tunapambana. Tumesema hii ni robo fainali ya 8 almost tunashiriki na tumeshashiriki fainali tukiwa na mzee wetu Azim Dewji. Kwa bahati nzuri au mbaya, viongozi wenziwe wakati huo wametangulia mbele ya haki, lakini tunasema tu kwamba si mara yetu ya kwanza. Tumeshiriki nusu fainali miaka ya 70, tumeshiriki fainali miaka ya 90, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu safari hii tutashinda tena kuelekea huko, na hatupo kwa ajili ya kushindana au kubishana na yoyote. Sisi tuna concentrate na mambo yanayotuhusu, wacha wao wahangaike na mambo yasiyowahusu. Lakini muhimu zaidi, hatutaki kutishwa na mtu. Hii timu imefika kwa jitihada za wanasimba wote, wachezaji, management, uongozi pamoja na kila mmoja ambaye ameshiriki kuifikisha hii timu hapa. Kwa hiyo hivyo vitisho vyao wala havitusaidii kitu chochote. Kimsingi wito wetu ni kwa wanasimba na Watanzania wote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaiombea dua timu yetu inafanikiwa kuingia katika hatua zinazofuata. Niwashukuru sana na niwatakie heri kila mmoja katika maandalizi ya mchezo huo. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie heri katika mechi hiyo iwepo na tuweze kufanikiwa. Lakini kwa uzito wa kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia pamoja na viongozi wa serikali ambao wamekuwa wakituchagiza kutupa moyo na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa ajili ya timu yetu. Asanteni sana na nawashukuru sana wote mliokuwepo hapa pamoja na waandishi wa habari. Asante sana.